Machaji na manyonyo, hii ni ingine mwecheche. Tulicheki video ya ukwela mtu wangu jo. Ukwela kama metei, alafu huyu Morio anainua dress yake tunaona kinywero na tanki ya ndesho. Unaona? Mimi nashangaa mazee, unajua makwela bila do, makwela ni desperate bana. Si wote kama hawa. Lakini hiyo si ngori, sasa ngori ni umse. Umse anaishi hapa Mayolo pale pale wa Arizona, unacheki. Ne wanga anaambia watu ama anapara watu eti ye ni registered nurse ama nurse practitioner. Lakini wapi jamani, CNA semi CNA ni mbaya, lakini mbona sasa uingize watu useme tu mimi ni CNA, kwani kuna ngori? Ah, wenye wajui CNA ni nini? Ni ile wera yenyewe una dara nini haga maybe kama ni za washosho ama ni za vitu kaa hizo jo, unaona haina noma juu bado iko na nini, iko na kichele. Sasa huyu jamaa amemwok nini hapa Kenya, anachachisha meza pale hivyo, kwanza kaka Kuela, unajua hapo hivyo alikuwa ngasha dhombo the whole Kuela, lakini unajua Kuela alikuwa hajatosheka na Kuela bado alikuwa anataka hadi za rent, anataka sijui za nini, unaona. Ndio maana mzee akaanza kushemua Kuela manze, anamuonesha ni aje, kwani pia uvangi ngodha jo, unacheki. Mimi nakwambia kitu moja, huyu jamaa ako na bibi hapa Mayolo na watu hijo, na mzee ni mzee, lakini hebu angalia shughuli anapiga, zile aibu amejiletea jo. Unaona? Nimesikia bibi yake saizi amepelekwa hosi juu ya nini ya stress jo. Alafu sasa huyu Kuela niambie, huyu Kuela apate tu lawyer mfiti amwambie ni aje, huyu jamaa acha tu tumpeleke kotini ikue alionyesha nini yako kinywero na haga jo. Jaji aseme hii ni ngori mtu wangu, umeonyesha nudity ya Kuela wapi kwa mneti? Jaji aseme ni aje, let your passport. Sasa we huyu jamaa we una sijui unatoa upande, fanya hivi. Dandia ndege next ukuje Mayolo, ama passport yako itazidi jo. Na si ati nini, sitake jua. Machaji na manyonyo, si ni mwecheche. Tunaona tumecheki ule kwela wa jana huyo ule Agnes mwenyewe kinywero yake na tankiendesho, ule jamaa alinua hiyo nini hiyo dress. Nikacheki comment nyingine hapa, tutafurahi alafu ikuwe ni sister yako jo. Unajua one thing nimecheki hii, acha tuongee reality saa hizi. Men wanabash mademo wana pesa. Lakini pia umesahau pia siku moja chaji, usipofanya bidii utazaa mtoto na huyu mtoto akuwe kwela. Na huyu mtoto akuwe the same same girl yenye tuliona jana. Unajua hii society sijui inakuangaaje jo. So kawe ni chaji mtu wangu, piga shughuli. Ile siku utapata mtoi hata kama ni kwela, unajua utamweka kwa maisha ingine standard jo. Hata kuwa anaenda kuinuliwa inuliwa madress huko hivyo nje akionyesha nini pungi. Unacheki? Na makwela. Ukijua una pesa na unapenda pombe, utatumika wewe, utakuwa disrespected all the time. Juu wewe utakuwa ule demu unasikia malaya wa nini, malaya wa bash jo. Kila time kuna form, wewe pigia shiro kuja nini, kuja shughuli. Alafu unajua men sasa wameongea mbaya juu yako. Mazo demu ni mchafu, huyu demu sijui nini, lakini muite juu ako na matako tu na ako na nini, tunaweza mpiga mkuere. Kuna wale mademu ukiona gari tu hivi, demu anaona gari hivi ashakuwa wet. Hiyo gari utakuwa unakuliwa hapo kwa hiyo gari, unakuliwa juu ya mti mtu wangu, unakuliwa ndani ya klabu za choo. Unajua kwa hizi machoni, hizi mabukla za tao, mademu ngapi unakuliwa kwa hizo nini? Demu mwenye anajirespect ama demu mwenye ako na nini principles, hata wahi kuliwa kwa choo ya bukla. Lakini wewe unakuliwa huko. Kuna huu demu, mademu mwenye ni warembo lakini hawana akili. Akili wameisuna ndani ya haga na wewe ni mrembo. Wewe sasa utaona kivumbi jo. Unaona? So saizi mali imefika saizi, kama Charlie tufanye hivi, you have to work hard. Ile siku utakuwa na watu huyu mtu wangu. Of course utakuwa na dem, lakini work hard, huyu mtu umweke maisha mzuri hiyo asiwe kosa. Na kama we ni dem, lazima utafute shughuli saa hizi jo. Tafuta shughuli upige. Usikuwe disrespected hapa nje. Machaji na manyonyo, nimeona hiyo video ya Geoffrey Mosiria na yule Kuela mwenye jana tulicheki kinywero na tanki ya ndesho. Sasa nimeanalyze hiyo ngori yote na niko na haya maneno ya kusema. Hawa huyo Kuela na huyo Opande wote ni mavictim. Kiaje? Tulicheki video huyo Kuela, unaona akidara msolombo ya nini ya generali. Unaona? Jude alikuwa anamuita generali. Tulicheki huyo Kuela akidara hiyo msolombo, anashangaa mbona msolombo ya muki mtu wangu. Anaipiga piga, mjamaa msolombo ya muki aje jo.
Unaona? Juu sasa hata wakienda kotini, huyu jamaa asema alikuwa anachukua evidence venye huyu dem anamuassault. Unaona? Juu anashika msolombo kwa public bana. Na sasa ikipika sasa hii pande nyingine sasa ukwela wameenda kotini. Unaona ukwela atasema ni aje? Wewe nayo ulionyesha Wakenya kinywero yangu pale kwa cyber law, hii ni ngori. Tena si hivyo peke yake, pia ukaonesha na nini tanki yangu ya ndesho. Unaona? Sawa, watu wote ni mavictim mtu wangu. Aya, sasa ngori ni kwa Umorio. Umorio. Kwani Umorio pia yeye ni falaje? Huyu jamaa wewe ni mzee na unacheza kama nini? Gen Z jo. Unaona? Sasa umesikia hapa US watu wameweza kupiga simu mali anapiga anafanya wera. Ni aje? Huyu jamaa itabidi aache wera juu ameassault a woman. Unacheki? Na hapa unajua state wanapenda shughuli kaa hizo mtu wangu. Pale embassy watu washaanza kutuma jina zake kwa embassy jo. Haya ya. Na umse nilimwambia mapema, buda, venye hivi vitu zimeleak. Dandia ndege ya kwanza ukuje hii area wapi? Lako kujipiga piga kifua jo. Sasa wewe shauri yako, unajua kuna nini ya miaka 10 green card. Na unaleta story ya una nini story ya kuonesha na nini bodi ya wanawake kwa moneti. Na hii njia state wewe venye unapenda shughuli kaa hizo. Wewe shauri yako bana wewe. Wewe pia wewe ni mtu kwenye jo. Na ukuela akisema ati generali alisema atamuoa na kweli anajua huyu jamaa ako na bibi na watoto. Hapo hakuna mtu anasema ukweli. Wakuende huko wote.
Sa aya.
Hajafanyika yeye.
Sawa, hiyo ni police station gani? Tupatane hapo exactly. Nikuja nipatane na James. Na nacha nikwambie mam, ninakuja nimebebana na luggages kutoka Coast. I'm tired. Nimechoka na hii story. It's really irritating.
Yeah, it's irritating.
So I'm doing this because you said okay, ngoja kwanza. Where am I coming? He's here. Am I nitapatana naye kwako ama napatana naye police station? Ako police station ama ako kwako?
Unajua haezi toka police station.
So which police station am I coming to tupatane hapo?
Ako airport police station.
Alright, it's okay. So tupatane airport.
Unataka tupatane airport ama unakuja hapa ndio tutoke?
Nataka me I want to talk. If we are communicating, we talk between me, you and James. Unataka hii story ishe? Woman to woman.
Sawa, kitu kama unataka tupatane airport, unajua mimi kwangu ninge on the way to airport.
Okay, sawa. Can you order a Bolt? Niitishe Bolt tupatane. Ako which airport?
Ati?
Airport gani, Wilson ama JKIA?
JKIA.
Haya, tupatane hapo.
Sawa, saa ngapi?
How long can you take?
Mimi saa hii naingia tu bafu nioge nitoke nichukue Uber.
Okay, sawa. Nipatie a few minutes nimalize kukula, alafu nikwambie nikitoka ndo utoke tupatane.
Wewe kuja tu direct to airport.
And I really hope you're calling me to help me na sitakuwa na in a lot of complications once again. Musha asha ni mess up.
Yeah, Irene, mimi kama mwanamke I can tell you kitu italeta complication mingi. Yaani itakusumbua, ita drain your time, itakudrain wewe mwenyewe.
Haya, sawa sawa. Let me finish eating in the next 10 to 15 minutes nikupigie utoke tupatane airport.
Wacha basi nioge.
Haya, mwambie nakuja na.
Sijui kama umeona hiyo video ya huyu jamaa Samabani. Alienda 254 na ako na bibi, akachukua dem wakaenda club. Dem ako huko kajenzi tu hivi, yeye na kamera yake huyu Samabani na pete kwa mkono, akachukua dem nguo akamuinua, akatuonyesha matako, akatuonyesha huko hivyo, anamchukua anamtoa mpaka matiti nje mbele ya watu, bwana ya mtu, because ilikuwa kwa simu yake, kumaanisha yeye ndiye amesambaza hii video. A whole Samabani. Mimi kuna vitu I don't condone, watu kupigia makazi za watu wafutwe nini nini, but guess what imemfanyikia hivyo hivyo. Shame on you. Jamaa anaitwa George Opande ama kitu kama hiyo. Mkienda mtatafuta hiyo video muone. Yes, dem ako na makosa kukubali first of all because ya njaa. Njaa ya dollars inatuma unakubali upigwe video hata kama umelewa. Kuna kitu inafaa kwa kichwa yako wewe kama msichana ujiambie, siwezi pigwa video zingine mbele ya watu.
Unainuliwa nguo hivi, yes, sikatai, maGen Z mlikataa suruali. Na mmesema hiyo kampuni tangu kama ya kamisi. Sawa. But why would you accept mtu akuinue nguo, akuonyeshe, aonyeshe nini sehemu zako za siri? Na we mpiga video, kusambaza video, shame on you. Shame on you. Ah, hiyo video imenikasirisha sana. Aki Samabani na njaa. Hata we msichana jiheshimu. Hey.
So, ilikuwa on a Monday morning.
Ongea. Aha. Karibia Brayo.
This person texted me. He called me akaniuliza mahali niko, nikamwambia Matongoko. He asked me if naweza.
Nataka uelezee mulijuana na huyu mtu kutoka wapi mpaka mahali ilifikia akakutext.
Okay, so huyu mtu tumejuana naye for a whole year. Tumekuwa tukicommunicate naye for a whole year. He had made a lot of promises. Hajai kuja Kenya, so this is the first time amekuja tukapatana na yeye tena. So that day alikuja on January and I met him on January 5th on Monday morning. He sent me the location, akaniambia niende mahali yako. I went and see. I went, sorry. I went to him. He paid for the Uber. Akaniambia, "Just enter there and take whatever drink you want. I'll come and sort." I went inside. It was a group of six people plus his friend, one of his male friend. Tukakunywa pombe, ikaisha, nikampigia nikamwambia alipe bill, akasema chukua ingine ukunywe. Tukachukua ingine. Akakuja akalipa bill na akanunua chakula. Akasema tuhame the club you are. We went to a small club. It was like a local club. He had something in his hand. He had this white powder. Akaniita mara ya kwanza, akaniambia, "Take this, itapunguza pombe, sugar levels yani."
Pombe.
Akaniambia, "You have to sniff it." It was just alikuwa ameweka hivi kiasi. I snuffed it, nikakuwa dizzy. Akaniambia enda ukae chini. Nikasimama juu singeweza hata kutembea. So that is where the guy told me if we can have sex with two men. So he wanted, yes, him, his friend and I.
Wewe na two men.
Nikasema no. I can only do it with one, and that's why he only akaanza kunirecord akinitoa nguo, akinisukuma, nashindwa kusimama nikijiekelea hivi, ameninua nguo nyuma, amenitoa all over, ameninua, it was alini embarrass, alini body shame. I feel traumatized right now. I'm sorry to all Kenyans. I did a mistake. I was intoxicated so much. Sikuwa najielewa. And that guy really took advantage of the situation. What if I said yes to the threesome? Tungeenda huko still na angerecord still na he would still post it. Why would he record me in such a manner akiniinua nguo? I'm sorry to all Kenyans. I'm sorry to my family. And I'm sorry to myself too. I have to find a way to forgive myself and come back again. This is something that you'll never see once again on the social media. I'm sorry, my fellow Kenyans. Yeah. So that's it.
So.